This program has been made possible by the partners and supporters of Mizpah House of Prayer, Nakuru, Kenya. Stay tuned and encounter God in a new way.
Every time we prioritize seeking God, every time we prioritize the presence of God, every time we prioritize having our time dedicated to God, great things always happens. Great things will always take place. Bwana asifiwe. Na nafasi hii ya kutafuta Mungu, Isaiah, maandiko inasema, seek the Lord while he may be found. Call upon him while he is near. It is out of the desire of God. Kutafuta Bwana huwa haitokani na mahitaji ambayo mara nyingi huwa tuna prioritize tunapokuja mbele za Bwana. Kukaa uweponi mwa Bwana haitokani na our fears and our many worries and many struggles or burdens that are very heavy on us. Kutafuta uso wa Mungu huwa inatokana na Mungu mwenyewe. Ni yeye anapenda tuwe uweponi mwake. Ni yeye anapenda tukae miguuni pake. Haleluya. Ni yeye ametuchagulia nafasi hiyo. It's a privilege that we have. It's a great privilege to be in the presence of God, to be seated the way we are seated, to be worshiping the way we are worshiping. But sometimes even when we get such an opportunity, you find ya kwamba burdens may weigh you down. Mambo mengi yanaweza kukuzuilia kuwa na enjoyment. Hallelujah. Yanaweza kukuzuilia kujifurahisha mbele za Bwana. And that's why our priority even on this altar is worshiping and dwelling in the presence of God. Bwana asifiwe. That's our priority. Na tunapo prioritize jambo hilo la kumtafuta Mungu, kukaa miguuni pake, kunyenyekea ama kujinyenyekeza mbele za Mungu, tunapata nafasi ya kushirikishwa katika raha zake. Haleluya. Tunapata nafasi ya kushirikishwa katika raha za Mungu. Mungu ana raha zake. Mungu ana raha zake. Na mojawapo ya hizi raha za Mungu ni divine rest. Somebody say divine rest. Mojawapo kati ya raha nyingi ambazo Mungu anazo. Maana nimesema Mungu ana raha zake. Na mojawapo ya raha za Mungu ni rest. Mapumziko ama pumziko.
The Bible is very clear when it comes to divine rest. Lakini kitu cha kufurahisha ni ya kwamba Mungu ametuita sisi ambao priority yetu ni seeking God. Tumeitwa katika hiyo raha, kwa sababu hiyo ndiyo njia ya kupumzishwa kutokana na mambo mengi na shughuli nyingi na kuhangaika kwingi ambapo kunatokana na dunia hii. Praise the name of the Lord. Hii dunia ukiprioritize haiwezi kukupea raha ya kupumzika. Kweli si kweli? Hii dunia ina mambo mengi, ina shughuli zake nyingi. Ndio maana Solomon anasema it is vanity. Amen. Mtu anang'eng'ana, anang'eng'ana, anatafuta, anang'eng'ana, anang'eng'ana, anatafuta. At the end of the day anabaki ana kitu, anabaki tu na kiu cha kutafuta. Jana tulitafuta, tukatafuta, tukajipata na nyingi. By the time tunaamuka, tuna haja ingine ya kutafuta. Hakuna kutosheleka katika dunia hii. Praise the Lord. In other words, hakuna raha katika hii dunia. That is why kama unahitaji hiyo raha ya mapumziko, prioritize spending your good time in the presence of God. Prioritize dedicating your valuable time in the presence of God. What you call valuable time. Amen. Not extra time. Unajua kuna watu wana extra time. Unajua kuna watu wana free time. Free time. Ile sina shughuli ingine, wacha niende mbele za Bwana. Hapana, I'm not talking about that. I'm talking about prioritizing your valuable time. Sio bure. Hiyo ndio njia ya kushirikishwa katika raha za Mungu. What David says in Psalms 27 verse 4, the one thing I desire and one thing that I seek is to dwell in the presence of the Lord, to gaze upon his beauty. That was David prioritizing the presence of God over anything else. Mahali pengine anasema furaha yangu ilikuwa inatokana na mtu aniambie twende nyumbani mwa Bwana. Hallelujah. Iwapo mtu ataniambia twende nyumbani mwa Bwana, hapo ndipo raha yangu inajaa tele tele. Not that there was nothing to do. He was actually a king. And we can only try to imagine how busy the schedules of David were. How busy it was for him. Lakini kati ya mambo mengi ambayo alikuwa nayo, priority yake ilikuwa kutulia mbele za Bwana. Alikuwa anauliza, nitatoka vitani saa ngapi niende mbele za Bwana? Na anasema the whole night alikaa uweponi mwa Bwana. Priority yake haikuwa dhahabu nyingi ambazo zilikuwa katika palace. Raha yake ilikuwa outside in the tent of the meeting with no beauty in the outward. Hallelujah. But more beauty in the presence of God. More beauty gazing upon the glory of God. That was the joy. That was the comfort of David. That was the priorities of David. Na out of it, aliweza kushirikishwa katika raha za Mungu. Umekichagua kile ambacho ni cha dhamana kwa kuchagua kukaa mbele za Bwana. Umekichagua kile ambacho ni valuable kwa Mungu. Alimwambia Mary, Jesus told Mary, Luke chapter 10 towards the end, anamwambia Mary ya kwamba hicho ambacho umekichagua. Actually, he was talking to Martha ambaye alikuwa ameprioritize being in the kitchen, yet Jesus has come visiting and he don't have all the time in their house. He was there just for a few minutes. And Mother decided, let me take care of my good guest. Let me go to the kitchen, take care of him and other guests. Let me prepare such a good meal for them. But Mary, her sister, did not go to join her in the other responsibility. She came and sat at the feet of Jesus. And later Martha comes complaining that Jesus is allowing her to stay there, yet there is a lot to be done in the kitchen. But Jesus responded to Martha na akamwambia, you are worried of so many things, but only one thing is needed. And your sister Martha has chosen that which is needed. And actually, it will not be taken away from her. Whatever she had chosen was to spend her good time in the presence, at the feet of Jesus. And that's our priority. That's the desire of God. Bwana asifiwe. Psalms 132, verse 13, verse 14 inatuonyesha ya kwamba priority ya Mungu ni kupumzika. Na anasema nini? For the Lord has chosen Zion. He has desired it. For what purpose? For his dwelling. Saying, verse 14, this is my resting place forever and ever. Here I will sit enthroned, for I have desired it. Rest is God's priority. Hallelujah. Even after creating all the things that he created, the Bible records in Genesis that God rested. Amen. Haingekuwa imekamilika kama Mungu hakupumzika. Kupumzika ni kuonyesha ya kwamba kumekamilika. Imekamilika. Amen. Alipopumzika ilikuwa kutangaza ya kwamba all is done, all is well, all is okay, nothing is pending. Hata wewe umeitwa katika hiyo raha. Hata wewe umeitwa katika hiyo raha. Na ni lazima hata wewe ufike kiwango cha kusema ama ufike mahali useme ya kwamba all is well, all is done, all is at rest. It is well with me. Until you get there, you have not rested. Until you get there, haujafika katika raha ya Mungu. Hallelujah. Unajua kuna level hata in worship where you worship and worship and worship until all your fears are gone. How many have ever experienced that? Yani you soak in the presence of God until you forget that you had worries. Until you forget ya kwamba kulikuwa na shida. Until you forget ya kwamba ulikuwa umebeba mizigo. That is the point where now unapata kushirikishwa katika raha ya Mungu. Mungu alijua these mechanisms, how they are to work. Na Mungu alituandalia the heaven on earth, because that is a heaven on earth. Amen. That's a heaven on earth. Because where on earth will you find rest? Nowhere. It is only in heaven. And so if there can be such a rest here on earth, that means it is the heavens that have come down. I wish somebody is getting. I wish somebody is getting that. Bwana asifiwe. Hii ndio huwa inakuleta a point where you even don't pray for your For your needs. You suspend them. You forget them. Na Daudi ilikuwa raha yake. Hakushughulika na shida zake, hakushughulika na mambo mengi. Yeye raha yake ilikuwa kukaa uweponi mwa Bwana. Actually verse 5 ndio inatuonyesha ya Psalms 27 that kuna kitu Mungu alikuwa anafanya baada ya Daudi kuprioritize kukaa uweponi. Kile Mungu alikuwa anafanya, yeye ndio ilikuwa shida yake. Yaani shida yake ni ya vile atafika mbele za Bwana. Naye Mungu ndiye alikuwa anashughulikia mashida zake. Amen. What does he say? The Bible says, for in the day of David will go to fight. David will sleep worried. In the day of trouble, what happens? He keeps me safe. Where? In the battlefield. That place that he has desired to be. That is the point, the place of our safety. That was the place of David's protection. That was the surety of his divine protection, of his safety. Hallelujah. Security ya David ilikuwa guaranteed na kutulia mbele za Mungu. Not how well he was capable of fighting battles. No. Not how well he was able to overcome. He was wired to overcome. No. But how possible it was for him to find time in the presence of God. Alikuwa anajua, so long as I'm in the presence of God, gazing upon the beauty, seeking his face, then all my battles, God is taking care of them. May somebody get to that level. Katika jina la Yesu. Where all your battles are taken good care of. Where all your needs are taken good care of. Si ni Daudi pia anasema, the Lord is my, I shall not, I shall not want. The Lord is my, I shall not. Hiyo inatuonyesha ya kwamba Daudi alijua, so long as the Lord is my shepherd, there is nothing like want. Hakuna kitu kama kupungukiwa, kukosa, kucheleweshwa, haiwezekani, sio ya majira haya. Hapana. There was nothing like that. Because David's priorities were God and God himself. Nothing else. Praise the name of the Lord. So, Psalms 132, we have seen that God's rest, that rest is God's priority. And that's why even in Genesis, alifanya mambo yote yale aliyafanya. Actually, the creation for day one, the creation for day two, the creation for day three, all of them, they are pointing out to what will happen in the last day. Praise the Lord. Because there would have been no rest if there is no what was done in day one. So God was preparing for that eternal rest by the creation of the 6 days. That is why in the seventh day, God rested. And the Bible does not say there was a morning and there was an evening. From day one, there was a morning, there was an evening. There was morning for day two, there was evening for day three. But when the Bible mentioned about the seventh day, there is no evening. That means whatever took place that day was eternal, was infinite, was continuous, was to be enjoyed for a lifetime. Haikuwekwa closure. Na rest yako haitawekwa closure. Katika jina la Yesu. We sema rest yangu haitafungwa na haitazuiliwa. Wakati umeingia katika hiyo raha ya mapumziko, iwe ni milele. Haleluya. Na tumeitwa tuingie katika hiyo raha.
Waibrania 4 mstari wa 9 inasema imesalia raha. Tupe hiyo ya Kiswahili ambayo inasema hiyo, imesalia raha ya Sabato, raha ya pumziko imesalia. Imesalia. Mtu aseme limesalia pumziko la Sabato kwa watu wa Mungu. Limesalia, lipo, iko Sabato. Hiyo raha ya Sabato ni ile raha Mungu aliingia baada ya kukamilisha kazi yote, akasema it is done and he rested. Amen. Yaani kusema hakuna kitu haiwezekani from today. Hakuna kitu mtu atahitaji ikosekane. That is what it means. Praise the Lord. Sometimes tunaweka bidii as if hiyo bidii ndio itafanya hicho ambacho tunahitaji kipatikane. There is no amount of effort you can exert to acquire what you need. All what is needed to have confidence in him. Amen. To have trust in him. To believe in him. So there remains a Sabbath rest for the people of God. Mstari wa 10 nasema, basi kwa maana yeye aliyeingia katika pumziko lake amepumzishwa mwenyewe katika kazi yake kama vile Mungu alivyopumzika katika kazi yake. Ukasema amen. Yeye aliyeingia katika pumziko lake amepumzika mwenyewe katika kazi zake kama vile Mungu alivyopumzika katika kazi zake. 11 ni very important. Basi na tufanye bidii kuingia katika pumziko lile. Tufanye nini? Tufanye bidii kuingia katika pumziko. Ni kumaanisha sisi sote tuna nafasi ya kuingia katika hiyo pumziko. Kila mtu ana nafasi ya kuingia katika hiyo pumziko. You have an opportunity, all of us. And that's why if it exists, if it remains, then it is my priority. Amen. What else should I prioritize? If there is one thing that nimeahidiwa na nimeahidiwa nikipata hiyo nimepata zote, basi kwa nini nitafute zote badala nitafute hii moja? Hello? Kwa nini kama nimeahidiwa jambo moja ambalo litanipea zote, kwa nini nitafute zote niachane na moja? Then my priority nitafute moja. Seek ye the kingdom of God. Inasema nini? Seek ye first the kingdom of God and its righteousness, and all the other things shall be added unto you. Amen. Another verse tulisoma last Sunday inasema, nawe utajifurahisha mbele za Bwana, naye atakutimizia haja za moyo wako. Hiyo ndio siri. Uwe unatafuta nafasi ya kwenda kujifurahisha mbele za Bwana. Let's prioritize seeking the face of God, seeking the kingdom. Amen. Kwenda fasting out of many burdens, many mashida nyingi is not prioritizing seeking. Amen. It is spending ample time gazing, focusing on the beauty of God, worshiping, praising, honoring God, giving him reverence and exalting him. That is what I'm talking about. Amen. It is what assures you that it is well with you. It is well with you. Na hii divine rest ni ya muhimu sana kwetu. Na kuna majira fulani na timings za Mungu ambazo Mungu huwa anatuandalia tuweze kuingia katika hiyo raha ya pumziko. Na nilisema raha ya pumziko inasimamia ukamilifu wa Mungu. Inasimamia ukamilifu wa Mungu. Alipoingia katika hiyo raha, katika pumziko, akatangaza ya kwamba kila kitu kimekamilika. Kimekamilika. Na yeyote anayeingia katika hiyo pumziko, hata yeye anaingia katika ukamilifu wa Bwana. Na waombea leo katika jina la Yesu ya kwamba muingie katika ukamilifu wa Bwana. Muingie katika ukamilifu wa Bwana. Kila mtu aingie katika ukamilifu wa Bwana katika jina la Yesu. Yeyote amechagua kumwabudu Bwana, kumtukuza Bwana, kutulia mbele za Bwana, yeyote ametumia masaa yake kukaa mbele za Bwana, naomba aingie katika ukamilifu wa Bwana na asizuiliwe katika jina la Yesu. Asizuiliwe. Hakuna shida zitakuzuilia, hakuna magonjwa yatakuzuilia, hakuna mizigo itakuzuilia. Naomba uondolewe hiyo mizigo ambayo inaweza kukuzuilia katika jina la Yesu. Naomba Bwana atuondolee hayo majaribu ambayo yanaweza kutuzuilia kuingia katika ukamilifu wake katika jina la Yesu. God has called us into his fullness, and we pray in the name of Jesus. On this mountain, may we enter into the fullness of God. May we attain the fullness of God. May we attain the fullness of God, the fullness of his love, the fullness of his peace, the fullness of his joy. It is guaranteed for all of us in the mighty name of Jesus. Oh Father, we pray that God, we shall enter. Oh Father, we desire to enter into your fullness in the name of Jesus. We desire to enter into the fullness. We desire to enter into this divine rest in the name of Jesus. Yes, somebody believe that this is my portion. Somebody believe that this is your portion, even as you make your priorities to be the presence of God. Yes, my priority is your presence. My priority today is your presence. My priority, Lord, is your presence. If somebody can stand on their feet, declaring that my priority, Lord, is to worship you. My priority is to honor you. My priority is to glorify your name. My priority is to give you the highest praise. My priority is to honor you. Every morning I will sing a new song. By noon and midday we shall continue worshiping. Even by evening we shall be found worshiping, glorifying, magnifying the name of the Lord. Our priority is glorifying the name of the Lord. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. This is my priority. This is what I desire. In the mighty name of Jesus, to worship you, to worship you, to live a life of surrender. In the name of Jesus, just to live a life of surrender to God. In the name of Jesus. Oh, somebody surrender to God. Somebody surrender to God. Oh, somebody surrender, because our priority is to surrender to God, is to live a life of surrender to God. In the name of Jesus, this is what we want. The rest of my life, this is what I desire. This is what I prioritize. In the mighty name of Jesus, for God has lifted up, yes, a mountain. God has established a mountain where we can come and spend our time in comfort, worshiping the Lord. In the mighty name of Jesus, this is my desire. This is my desire.
This is my priority. This is my desire, oh God, in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Shekata rabakandolo salaba. Repesata yaraba solobo. Reka sota riba seta laba zelaba. Reka zolobo salaba. Reka basolaba. Repa zolobo sialabalaba. Reka santolobo saliba zelebe. In the mighty name of Jesus. We thank you, Father, and we give you glory and we give you honor. In Jesus' name we pray.
Thank you for watching this program. We believe this prophetic message has transformed your life. Let us know what the Lord has done for you so we can give thanks together with you today. We would also love to pray with you. Share your prayer request with us via SMS or WhatsApp on 0799 200 100. If you'd like to partner with us, please reach out through the numbers on your screen.